Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole kaweza kupata ujumbe wa Zari Boss Lady.
Yep.
Na watu ambao Zari kawaongelea Juma Lokole hawapendi.
Wote kwa kina si Hamisa.
Sio Faima, sio Hamisa.
Wote kwa Juma Lokole ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja. Yaani Juma Lokole akiwekwa kwenye chumba kimoja na watu basi watakuta majeruhi wengi sana, watakuta wote hawapo hai huenda.
Bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Zari kaweza kuposti hapo sabuni yake ya Chrissoft ambayo yeye ni ambassador, na kuja kusema kwamba mchongo uko hivi, sabuni ya unga ya Chrissoft ndo suluhisho letu.
Okay.
Siku hizi hatuendi kuroga tena wanaume zetu, ni mwendo wa kuwafulia nguo kwa Chrissoft tu. Usichekwe huko mitaani kama shoga yangu aliyeibiwa mume, kwamba aliyeibiwa mume ni mwendo wa Chrissoft tu. Anasema yenye harufu nzuri na povu kama lote kwa buku moja tu. Chrissoft for everybody. Kitu ambacho ameweza kukipigia mstari hapa Juma Lokole ni usichekwe huko mitaani kama shoga yangu aliyeibiwa mume.
Okay. Ameibiwa na katoto tena kadogo sana.
Manake hapa Juma Lokole anafurahi sana, sura anamuitaga Kijeba.
Kijeba ameibiwa mme, kwa maana yake
Faima. Kwa Kijeba anahangaika, Kijeba anateseka, Kijeba na msongo wa mawazo.
ana mawazo, ana msongo wa mawazo sasa hivi.
Si unajua wale ni anko wake.
Kwa anafurahia sana sasa hivi. Unajua Rayvanny kuwa pale, alafu yule ni anamuita dada yake Kajala, alafu mtoto wa Kajala anakuwa ni anko. Kwa hiyo yeye ni burudani. Kwa hiyo Zari naye kutia neno amefurahi sana, akasema kwamba safi, haya mambo ndo nayataka mimi.
Sasa Juma Lokole akaja akasema mdomo koma.
Sitaki niongee, sitaki niongeze.
Huyu hapa anajiita Kilaza moja amekuja na kusema kwamba ye mwenyewe mbona alichukuliwa kweupe tena akiwa ndani ya familia akimsapoti mwizi.
Kwamba alichukuliwa na Hamisa akiwa bado yuko ndani ya familia, na Hamisa kanakuja kanamwita mpaka na bizawadi zawadi, kanacheza cheza nini, kumbe ndio kanamtafuta mume wake.
Ndio maana watu wanasema kwamba kwa na wewe Zari pia ulikuwa ufui nguo.
Kwa maana yake mambo yakakubadilikia.
Mambo yakakubadilikia.
Siku hizi hatulogi kwa, lakini msije mkaachwa kama rafiki yangu shoga yangu aliyechukuliwa bwana.
Unasema kwamba tena huyo Faima alikuwa upande wa Hamisa kipindi hicho. Karima Ilali anasema naye kalipwa malipo ni hapa hapa duniani. Zari Faima, kwamba Zari furahia mama.
Okay. Kwa hiyo inaonekana
Kwamba kipindi Hamisa anamuiba Diamond, Faima alikuwa upande wa Hamisa.
Yep. Na Hamisa Mobetto. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba Zari kumbe kafurahia, au alikuwa anasema ni wewe ni huyu ni mnafiki huyu. Yaani hapa alikuwa sana anakuja na wanajifanya wanapiga piga story ni nini? Zari sisi tunaenda, kumbe ni kwa ni mchongo ile ile anakuja anapitia Hamisa anapitia kwa Faima kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo Zari ndio maana ameamua kupiga majungu kwa wote. Siku hizi hatulogi, sije mkawa kama vile shogangu aliyeibiwa mume.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba umenikumbusha mbali sana, kwa sababu kwamba huyu bibi kizee bwana anaboa kufuatana na wasichana wadogo wenye almost rika la watoto wake. Shame on her. Kwa sababu kwamba akuishia hapo akaenda mpaka BBC. Sasa kwamba na Faima alishamsema sana Zari. Yaani Faima alikuwa anafurahia sana Hamisa kumchukua Mondi. Alisahau malipo ni hapa hapa, pumbavu kabisa.
Okay.
Kwa sababu kwamba ndio maana akaweka hiyo ya kuroga. We hujui kama ndugu yako alikuwaga anachinja paka.
Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba kwani hata yeye salibiwa na Hamisa au amejisahaulisha?
Alipigwa tukio.
Huyu hapa baada ya kusema hivyo naona hapa comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sasa anasema mpumbavu yanavunga kusahau. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Hamisa aliiba alafu Faima akawa na ushoga na Hamisa. Maana yake ni kwamba Zari akafurahi mno, ndio maana akaandika hivyo. Kwamba kaacha tu kutumia Kiingereza cha what goes around comes around. Anasema kwamba ila wanaume pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba hiyo sio shida, shida kubwa mwenye aliiba, kwamba mwenye aliiba bwana wake leo hii ako wapi?
Okay.
Ni kwamba shida sio Zari kuibiwa. Shida ni kwamba aliyeiba mume wa Zari leo yuko wapi?
Aliyeiba mume wake ambaye ni Hamisa sasa. Leo yuko wapi? Kiko wapi?
Kwa sababu kwamba na Hamisa aliibiwa na Lulu.
Yaani ni mwendo wa kuibiana tu.
Na Hamisa naye akaibiwa na Lulu.
Yes, ndio Majizo.
Majizo. Kwa maana yake Hamisa yeye ananyang'anywa tu, yani mambo ya kai bila haikai.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hapana, Hamisa alidate na Diamond before Zari Boss Lady. Na hujasikia story kwamba Hamisa akisimulia kwamba yeye alikuwaga na Diamond before Zari Boss Lady? Kwa sababu anadai miaka 10.
Anadai miaka 10. Miaka 10 nipo Diamond. Sasa tukipiga miaka 10 na shule wapi wapi sasa?
Huyu hapa amesema kwamba hapana bwana, hizo ni story tu. Ufike ukute watu wanapiga umbea, badala uombe jamvi ulofata unakuwa anakuja mwingine anaomba, wewe unasema nilifata hilo hilo. Sasa hayo haya kwamba hatuyajui sisi. Anasema tunaanzia pale walipoanzaga kutuonesha kwamba atuoneshe.
Walipoanza.
Anasema alafu Hamisa na Diamond si waelewagi kabisa. Nakumbuka miaka kama 7 iliyopita kama sikosei, kipindi Hamisa anawania taji la umisi, Diamond alienda kwenye kambi yao kutumbuiza Star Times pale. Anasema wakarusha live wale washiriki kwamba wale washiriki wakamwambia Diamond kuna binti anaitwa Hamisa anaongea kama Wema Sepetu. Wakamwambia hebu msemeshe. Diamond akamsalimia Hamisa, akamjibu salama kwamba akamjibu salama. Diamond akasema wow, akafurahi sana, akawa anamshangaa huku anatabasamu. Kusikia hivyo tu labda tukwambie kama walituzuga, lakini Hamisa na Diamond walianzaga zamani sana.
Okay. Watu na historia, watu wanasimulia yani vitu wanavyo kichwani.
Kwamba eti alienda Star Times kwenye kutumbuiza akakuta Hamisa yupo, watangazaji wakamwambia msemeshe,
Kuna mdada anaongea kama vile Wema Sepetu.
hebu msemeshe.
Hebu msemeshe. Habari gani? Salama.
Diamond akasema wow.
Wow.
Hapa akabaki jamaa ameganda, amestaki, anamcheka.
Anamcheki tu mtoto sema mtoto ana gani vipi huyu? Lakini kwa ndo inaweza kawa ndo mwanzo wao wa kukutana.
Huyu hapa anasema kwamba alitumia tunguli zake zilipoisha nguvu, kila mtu anajua kilichotokea.
Akachapa mwendo. Mwende akasema kwamba hapana, mapenzi yanaishia hapo, tuendelee na maisha mengine kabisa. Kila mtu achukue time yake.
Umeingia sasa kwamba najiona, akajiona kadoda aongelewi, anachokoza watu jitu zima ovyo. Hawa si ndio wanaenda kublokiwa kule.
Hao wanaona kunyoshwa kule baadaye, unamuongea afu anaanza kutafuta sema jina aliongea hivi ni nani kwa Juma Lokole, acha nimnyoshe.
Sasa kwamba watu wanafulia nguo mpaka jiki na wanachepuka, labda atumie upupu wa washwe ili watulie home.
Wasivae nguo tena. Ni hatari sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.